Wakazi wa shehia ya Mlindo wameiomba serikali kuunga mkono juhudi walizozianzisha za ukarabati wa barabara ya Mlindo ambayo imekuwa ni kikwazo katika kusafirisha bidhaa zao. Katibu wa sheha wa shehia hiyo Bakar Hamad Salim amesema wanahitaji kuungwa mkono kwa kupatiwa kifusi, huku akisema bado viongozi wa jimbo hawajatoa msaada wowote katika ukarabati barabara hiyo.
Kwa serikali kuu ije kutusaidilia kama fushi kilazima hapo, serikali twaiomba itusaidie. Halafu pia twaomba na viongozi wengine wa juu waje pia. Bunge na wakilishi wanajua kama jamii ya Mlindo inashughulikia kitu kwa jamii wote ili wapate mafanikio, lakini wao hawaja hata kutufika hapa kwenye mradi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia hiyo Bi Mariam Juma Haji ameiomba serikali kusaidia ili njia hiyo iweze kupitika muda wote.
Msaada zaidi ili watusaidie ili njia iweze kupitika masaa 24 na tuweze kupita na wagonjwa, wazazi na wenzetu wanaofuatia.
Naye diwani wa wadi ya Kiungoni Musa Hassan Ayubu amefarijika kuona wananchi wanaibua kero zao na kuahidi njia hiyo itakarabatiwa kwa kiwango cha kifusi.
Wawakilishi pamoja na mbunge hawajatia mikono hapa, lakini kwa sababu bado fursa ikiwepo na wakati umekuja wakati mwafaka, ile mifuko ya majimbo nitahakikisha kama kiongozi wa wadi tutaipeleka hapa katika njia ya hii ya Mlindo.
Ali Salim Ali ameamua kutafuta njia ya kuweza kujikwamua na changamoto hiyo ya ubovu wa barabara. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Wamize Mohamed.